Mtazamaji wa Global TV, leo niko na mwanadada anajulikana kama LOVENESS, wengine wanampa jina kwamba usiende Kariakoo, usiende Mombasa, basi mambo yako hivi. Na nimeona leo nifanye nayo mahojiano machache kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana sasa hivi karibu ana ukaribu sana na mastaa, anapenda kuwa karibu nao akiwa na shughuli. Unajua kutoka Nairobi mpaka Tanzania si mchezo, unafunga safari unakuja, na maana ni watu ambao tayari wameshibana, wanamuelewa na wao wamewaelewa. Basi tu tukafanya naye interview kidogo tujue hasa nini ambacho sasa kiliwafanya kuwa karibu na watu, lakini anafanya nini na nini ambacho anatarajia kukifanya huko mbeleni. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko na Salim Dilunga, twende tukazungumze na LOVENESS. Mambo Love, habari ya kwako?
Poa sana. Nzuri.
Karibu nyumbani tena Tanzania. Maana nyumbani hapa hivi Tanzania ni nyumbani kabisa au Nairobi? Nataka nijue.
Tanzania ni nyumbani kabisa.
Nairobi?
Pia ni nyumbani kwa sababu upande wa mamangu ni huko, lakini pia ni wale watu ambao wako huku pia.
Ni baba ni Mtanzania.
Eh.
Sasa mimi mtu anaweza kajiuliza LOVENESS aliweza kupataje connection na master wakubwa unatoka kule? Maana unatoka kutoka Nairobi kuja hapa Bongo nchini Tanzania kwa ajili ya iftari au kwa ajili ya nini, sio kitu rahisi, na pia kupata huo mwaliko ilikuwaje?
Ilikuwa kama utani, lakini pia tunaweza tukasema ni ndoto za kila mtu, ambapo maybe mwanzo nilikuwa natamani lakini sikuwahi kupata nafasi. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa tu nimekaa, naenda Zanzibar. Nikawa na sister yangu akaniambia, naombea sana ufungue biashara. Nikamwambia, nitafungua tu. Lakini nikiwa naenda airport nikapita maeneo ya Temeke. Nikamwambia dadangu, ili eneo mimi nikilipata, naweza kufungua vijora vyangu na vikatembea sana hapa Tandika. Akaniambia kwa nini umeplan? Nikamwambia hicho kitu nimeplani, lakini sasa hivi nataka nitafutiwe frame niweze kulipa dalali. Akaniambia mbona tu umekuja haraka haraka? Nikamwambia hamna, ni kitu ambacho kimekuja akilini mwangu. Kwa hiyo nimeona kama nikifanya hichi kitu kitanipendeza na nitauza sana hapa kwa hili swala la vijora vya usiende Mombasa. Kwa hiyo nikaplani, nikatafuta mtu, mtu akaniambia ngoja nikutafutie frame. Kwa hiyo nikiwa Zanzibar kama siku mbili nikaambiwa frame imepatikana, unaweza ukailipia. Nikaambia kweli? Nikasema sawa, nikalipia ile frame nikiwa Zanzibar. Nikakaa kama siku ya tatu, nikaambia mdogo wangu hebu turudi Dar nikaangalie hiyo frame. Kumbuka sijaplani kuweka mzigo bado, lakini ni ndoto tu ambayo idea niko nayo. Kwa hiyo nikakaa nikaangalia frame, nikasema itanifaa, nikatafuta fundi ambaye anaweza kudesign ile frame, akadesign. Mimi nasapotiwa sana na familia yangu. Nina familia ambayo iko serikalini na ni support sana kwa asilimia kubwa. Nikamuelezea, nilivyomuelezea akaniambia hamna shida, hebu angalia mzigo itachukua kiasi gani. Nikaangalia, tuka bargain. Siku ya pili yake nakumbuka nilienda Mombasa direct, nikaanza kuchukua mzigo. Hapo kumbuka sijui kama nitamjua Juma Lokole ama Masha Love, lakini ukiwa na Mungu kila kitu kinawezekana. Nikachukua mzigo nikauleta. Nilivyouleta mimi mwanzoni kipindi naanza haya mambo niliwahi kuwa na media hizi za online. Kwa hiyo kuna watu ambao nilikuwa nawajua kupitia zile media za online. Nikamtafuta mmojawapo. Nikamwambia natamani Masha awe ambasada wangu. Akaniambia sawa, hebu ngoja nimtafute. Kwa hiyo alivyomtafuta Masha, mimi ilikuwa ni Ramadhani. Akaniambia Masha amekubali, wanaweza akaja mkafanya mazungumzo. Na mimi kwa kuwa napenda kile kitu na ninaamini kwamba hichi kitu nikifanya nitauza, nikatoka nikakutana na Masha. Masha akaniambia hapana, mimi kazi sifanyagi peke yangu. Mimi nina kakaangu kipenzi ambaye namrespect sana kwenye huu ulimwengu. Nikamwambia nani? Akaniambia kama unatuhitaji lazima utanichukua na kaka Lokole. Ndo the first time namuona Juma Lokole, sijawahi kumuona na sijawahi kumuona Masha pia. Kwa hiyo tukaongea tukaelewana, na yeye pia alilipokea kwa sababu unajua mtu anapokuomba, niliomba kwa sababu wale washakuwa watu ambao wanajulikana kwenye kamera. Kwa hiyo lazima niombe, si kwamba niseme nahitaji. Kwa Kwa hiyo niliwaomba wakanielewa, wakasema tupange siku, tukapanga siku. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akanyoosha mikono yake, jambo likaenda kama tulivyopanga.
Aya, so hapo poa Loveness, unajua zamani vijora vilikuwa vinachukuliwa tu ni nguo za kawaida, yani nguo za uswahilini, yani mtu akamwambia umevaa kijora, yani mtu alikuwa haelewi, anachukulia poa. Lakini hivi sasa inaonekana vijora kama ni vazi fulani ambalo limeeleweka, yani limeeleweka nchini na linathaminika. Hii unaizungumziaje?
Unajua, kama mimi vijora vyangu naweza nikasema ni vijora quality sana na ni vizuri kwa sababu havichuji, havipauki na unaweza ukavitumia kwa muda mrefu. Nadhani hata ukiangalia pembeni yako amevaa kijora changu, lakini ukikiona unaweza ukasema ni kama vazi fulani ambalo liko kwenye aina ya classic, yani kitenge si kitenge, yani kijora si kijora, yani lipo ni kizuri zaidi. Tofauti na vijora vingine, tunaweza tukasema unaweza ukanunua kijora leo ukakifua kesho kikaruka, kwa hiyo huwezi kukitumia tena. Kwa ndo maana niliamua kuandika Usiende Mombasa kwa sababu niliona lile vazi ambalo nalitoa kule ni quality zaidi.
Aha. Ni hivi vijora vimeweza vipi kukuboreshea maisha? Maana unajua kila kitu mtu anakula pale ambapo anapatengeneza, sio? Kwa hiyo kijora kimerahisisha vipi maisha yako? Vijora, ingawaje wengine wanaona vijora sio, yani wachukue tu vijora vya kucheza vya kufanya hivi.
Mimi vijora vinaweza kusema vimeninyenyua kwa namna moja ama nyingine. Leo hii hata kumjua dadangu Imelda wewe hapo, maybe Kajala na kina Paula, ni kwa sababu ya kuanzisha ule urafiki wa vijora vyangu, Juma kuwa karibu yangu na Masha, na pia kufumuka tena kujulikana na watu wa aina mbalimbali. Lakini mbali na hivi vijora, kwanza ni Mungu. Mungu ndo kitu cha kwanza kwenye dunia. Mungu akipanga kwamba unafika mbali, utafika mbali, haijalishi ni leo ama kesho. Yeye anakuwa tayari ashakufungulia njia zake. Kwa hiyo mimi nashukuru vijora vyangu, napata kula, nimepata kununulia kiwanja pale Madale, ni kwa sababu ya vijora, kwa sababu mimi nafanya kwa kuwekeza. Najua kwamba nikiwekeza labda nitauza 900,000, ile pesa mimi naifungia benki ili ndo nione faida ya vijora. Si kwamba ile pesa nitaichukua nitaitumia ama nitafanya nini, sitaona faida yake. Lakini naifungia kule benki ndani ya mwaka mzima, naambiwa mwezi wa 4 utakuja kuchukua statement yako, unaweza ukatoa pesa yako ukafanyia kitu kingine.
Mi kwa kuelekea mwisho natamani uambie wanawake, kuna wanawake na ukitarajia ni ndio mwezi unaishaishia wanawake, uwaambie kuhusiana na yani, unajua mtu anaweza kaona biashara kijora akaidharau, akaiona haina faida, haina yani, akaichukulia tu poa. Naomba uambie wanawake ambao leo wanaweza hata wakaanza na vijora vitano, leo wakawa tena ni watu ambao kesho yake kesho kutwa yake wakawa watu ambao wanaweza wakawa na mtaji mkubwa na wakafanya vitu vikubwa kwenye maisha.
Mimi nachoweza kuambia wanawake wenzangu, biashara yote haitakiwi kudharaulika. Kwa sababu leo unaponiona nauza vijora, lakini pia nina mchele wangu pia ambao nauuza. Na hii hela mchele imetoka hapa hapa kwenye kijora. Kwa nilianza nikiwa na uthubutu na nilikuwa na nia ya kufika mbele, ndio maana hata leo hii nina biashara ya mchele na tayari nina salon, nina wakala wa M-Pesa na bank. Kwa hiyo ni ile support ya hivi vijora vyangu. Lakini mwanamke unapohitaji kufanya kitu au kusubutu, hii pesa yako ambayo unataka kufungulia biashara ifanye iwe ya thamani na malengo, usiitumie ovyo, kwa sababu unapopata 10,000 tumia 2,000, weka shilingi 8,000, itakufikisha pale unapohitaji.
Kumbe na mchele napo unauza,
Mimi nacheza mpaka mambo ya michezo hii, upatu, chama, vitu vingine.
lakini mchele unauzia Nairobi au hapa tu?
Hata hapa mchele wangu wa mwanzo umetokea hapa, ulikuwa unaitwa Sofia Mchele Bomba.
Ah, Sofia mchele bomba. Na umewauzia watu mbalimbali hata mastaa.
Nimewahi kuuza kwa watu mbalimbali. Nadhani enzi zile kipindi Nandy anaanza niliwahi kupeleka. Wengi waliwahi kunisapoti hapo nyuma pia.
Changamoto tukiwa tunaelekea mwishoni.
Changamoto, mteja leo anaweza akakwambia anahitaji mchele, ukafika hakupi pesa, lakini pia unaweza ukafika hapokei simu. Kwa hiyo hizo ni sehemu za changamoto, lakini hazikukatishi tamaa kwamba kwa kuwa mteja wangu hajapokea simu na nimefika na kilo zangu fulani, mimi siwezi tena kufanya biashara. Unatakiwa ufanye biashara ili uendeleze maisha yako mbeleni huko.
Basi mimi naomba nikushukuru sana Loveness, na Labda tuseme tena karibu tena nyumbani Tanzania, na mambo ya vijora na vitu vingine vizidi kuendelea.
Vijora vinazidi kuendelea, Loveness Maduvet yanazidi kuendelea kule Mombasa, mashuka. Kwa hiyo nina biashara nyingi, nina mashuka na maduveti, nina mchele, nina saluni, nina M-Pesa, yani vitu vyote. Najaribu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.